Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh, habari za leo?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari njema, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Karibu Sheikh.
Shukran. Habari zingine huko hamjambo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah sote hatujambo. Karibu.
Shukran. Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, wapenzi wa kila kheri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqail, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Saa ukapiga simu yangu iko wapi nyingine?
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi
Anapiga simu Jodi. Jodi.
lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. والصلاة والسلام على من قال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صلى الله تعالى عليك يا حبيب قلوبنا، يا شفاء أبداننا، يا طبيب عقولنا، يا رسول الله، وعلى آلك الطيبين الطاهرين وأصحابك الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعك بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla Jalaluhu, ambaye alituambia Bwana wa viumbe vyote, hakika awwala baitin, nyumba ya kwanza, wudia linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyopo Bakka, mahala palipobarikiwa, wa hudan lilalamin, na ni uongofu kwa waja wote, kwa viumbe vyote. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, katika uwanja wa Bakka pale palipokuwa nyumba hiyo mumo miujiza mingi, alama nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miujiza hiyo, alama hizo, maqamu Ibrahim, vikanyagio kama alama picha ya miguu ya Nabii Ibrahim alipokuwa akipandisha nyumba ya Allah Jalla Jalaluhu. Sasa kunafata mambo haya yafuatayo: waman dakhalahu kana amina. Kauli hii ina maana mbili. Ina maana ya kwanza, pale palipokuwa nyumba ile pana amani, atakayefika pale kapata amani, kana amina. Na maana nyingine Allah katika kauli yake hii alikuwa anawaamrisha wale watu wa Makka, kwa sababu baada ya muda watu walipatikana, na kwanza ilikuwa ni jangwa tupu, hakuna mtu wala mmea wala nini. Kwa hiyo ni kama Allah alizungumza, anawaambia wale watu wa Makka, kwa kuwa wao ni wenyeji na nyumba ile ni ya waja wa Allah, ni ya Allah kwa waja wake, kutakuja waja wa Allah pale. Aminu ay aminu man dakhala baiti, aminu man jaa liziyarati baiti. Na nyinyi munaamrishwa muiweke amani, muwape amani wale wote watakaowafuateni nyinyi hapo kwa ajili ya nyumba yangu. Walillahi sasa ala nnasi, kwa ajili ya Allah watu wote wanalazimika kufanya nini? Hijjul baiti, kuitembelea nyumba ile, hata kama hauna uwezo wa kuitembelea. Hiju maana yake alhajju alqasdu, ni kukusudia. Yani hata wewe ukiwa uko nyumbani kwenu, ulimwengu mwingine ule usiokuwa pale Maka, weka nia, weka nia, ya Rabbi nijalie siku moja nije hapo kwako kwenye nyumba yako.
Naam Sheikh, ungefungua mikrofoni.
Hivi vyuma vyenu hivi vyuma vina mambo hivi, mnanisikia?
Ndiyo.
Naam. Kuna wajinga katika wale ambao hawataki kumwamini Mola wao muumba wao, wanaleta hoja za kijinga. Sasa itakuwaje watu waende mahala yeye mwenyewe hayupo, anaishi huko mbinguni? Jibu jepesi sana, unaweza ukamwambia bwana, wewe ukiwa na nyumba mahala fulani na mahala pengine, lakini unaishi kule na hapa ni kwako, watu wakienda kwenye ile nyumba si wanakwenda kwako? Kwa hiyo milki, mwenye kumiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amiliki mbinguni, amiliki ardhini, ni wapi? Ni Maka, ni Baitul Haram, nini? Haya masuala ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunalazimika, walillahi ala nnasi. Ala, nimeshasema mara nyingi kwamba ni herufi inazungumzia kulazimika, kulazimika. Alaika as-salatu, ulazimika kuswali. Alaika bisiyami, unalazimika kufunga. Alaika, ala. Kwa hiyo utangulizi wetu unaendelea, liman istataa ilaihi sabila, kwa kuwa Allah ni arhamur rahimina, yeye ndio mwenye rehma zote, yeye ndiye anagawa rehma kwa viumbe vyake, na yeye ana rehma kwa waja wake kuliko mama na kitoto chake kichanga. Aliyejua kama kuna baadhi ya waja wangu wataweza na kuna baadhi ya waja wangu hawatoweza kufika, ndio akaweka uwezo. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo sisi tunalazimika kutia nia tu na dua nyingi. Huenda siku moja Allah akamfungulia mja wake akamwitika. Siku hizi kuna kauli inasema, ni sijaitwa. Unajuaje kama hujaitwa bwana? Aye mwenyewe aliyekwenda aliitwa. Wewe tia nia. Si kuna watu wana uwezo lakini hawawezi kwenda, hawataki kwenda, wanashindwa kwenda. Na kuna watu hawana uwezo, wanatia nia. Lazima tu kila mara muonyeshe Mola wako kwamba una nia njema, una nia njema kila mara. Waman kafara, atakayepinga. Kafara ni kuficha haki, kufukia jambo lisionekani au habari. Ndio maana wakulima, wale wakulima kwa kuwa wanaifukua ardhi wanatia mbegu, wanaitwa makafiruna wale. Kwa kuwa wanadamu wapo wanajua haki, hawataki kuifuata, likaazimwa lile tamko, lile neno kutoka kwa walimaji likaja kwa waumini. Atakaye amini anaitwa mu'min, atakayepinga ile imani basi anaitwa kafiri. Kaficha, anajua moyo wake unajua ukweli, kwa sababu Allah jalla jalalu anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Watu wa Firauni, kuanzia Firauni na mfano wa mafirauni, kabla ya Firauni mpaka baada ya Firauni, hakuna anayepinga wahi, anayepinga haki, ila ni kibri tu, dhulman, kujidhulumu, wa uluwan, na kujiinua, kwamba wao hawezi kuamini amini tu, yani wao wenyewe wamefanya miungu. Kwa hiyo waman kafara, ikiwa ni yule kafiri atakataa kusilimu, akisilimu akiwa na uwezo atalazimika kwenda hapa kufanya hija, matembezi matakatifu, huyu anaitwa kafiri. Na yule atakayekuwa na uwezo katika Uislamu akakataa kwa kusudi tu, makusudi, hataki kwenda, ukafiri unamwijia mbele yake. Allahu akbar! Tamko la Allah jalla jalalu linatisha kwa wavivu wale ambao hawataki kwenda na uwezo wanao na afya walipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, tamko hili linatupatia picha kwamba Allah alituumba kwa makusudi yake mwenyewe anajua, lakini alipotuambia kwa ajili ya ibada, si kwamba hakukuwa viumbe wengine wanamwabudu, la, ni katika ile starehe yake, yani starehe zake akatuumba sisi watu tuongezeke katika idadi ya viumbe vyake vitakavyo mwabudu, kumdhukuru, kumtaja, kumsifu, kumwadhimisha. Yani hata mwanadamu wa kawaida tu, walillahi almathalu al'a, mwanadamu wa kawaida anaweza kuwa yuko na gari moja inamtosha kufanya mambo yake yote, nyumba moja inamtosha, ha? Nguo fulani sawa, viatu vyake, lakini anakwenda kununua vingine vingine vingine, nyumba zingine, mabustani mengine. Sasa hebu tumuulize, wewe unajazajaza kwa nini? Kwa sababu anapenda kuongeza vitu vingine. Anakuwa na gari ya Kijerumani rangi ya bluu, Anakuwa na gari ya Kijapani rangi nyekundu, anakuwa na rangi ya gari ya Kiamerika ya Kimarekani nyeusi. Huyu ni mwanadamu na ameumbwa na zile hali fulani fulani ambazo Allah mwenyewe alimjalia. Kwa hiyo sisi tunapokuwa katika ibada tunakuwa mbele ya Allah peke yake jalla jalalu, na ndio maana ni la ilaha illa Allah. Hapa hakuna viwili wala vitatu, hakuna wa Mungu watatu, wanne, 10 wala wangapi, hamna. Kwa sababu huu ni uwezo wake. Hebu sikilizeni, huu ni uwezo wake, hizi ni nguvu zake. Unajua mtu akiwa na nguvu, mwanadamu tu, hebu angalieni hawa watawala wanaopenda kuwa madikteta, hawa wanataka kukaa miaka mpaka kufa. Anatengeneza mazingira ya kutisha, ya kuua, ya kufunga, ya kukimbiza watu. Atakayethubutu kwenda kinyume na vile anavyotaka, basi huyu amepata matatizo. Kwa hiyo sisi wanadamu, hasa Waislamu, lazima tuwe na busara za kuona mbali, fikra za kuona mbali, na Allah ametupa ruhusa za kufikiri. Tusifikiri kimakosa makosa tu, Tufikiri kwa mwanga wa Qur'ani na mwanga wa hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo tunakuwa na sirata almustaqima, kwa sababu watakaozaa fikra zimetoka katika matakwa yao, matamanio yao, hawa yani wanatamani tu hawa watu watakwenda na fikra za kishetani. Hata katika dini wanapachika mambo yasikuwemo. Waman kafara, Allah anatuambia watakaoitikia wito wakaja kuzuru nyumba yangu watanifurahisha mimi, wataniridhisha. Kwa kuwa wanataka kuniridhisha niwapende, nitawapenda, nitawarahisishia dunia, nitawarahisishia dini na akhera, nitawakaribisha kwangu. Tumwombe Allah jalla jalaluhu jalie katika watu Allah anajigamba kwao. Ndio hayo yatakayotokea huko Arafa kule, ule mchana ule, watu wamevaa nguo za kiyama, sanda tu, watu wote ya Allah, ya Allah. Allah anaambia malaika, mnaona mlikuwa mnabishabisha tu, oh, watakuja, kwani waja wangu wote watakuja kuua tu magedamba? Si mnawaona wale wananifuata ba, wanafuata mahala pangu, nimewaita, wamekuja na kila kitu, ninawasamehe bana. Shetani analia, malaika wanastaajabu. Sisi ni viumbe bana special bana, mwanadamu. Allahu akbar. Naam. Kwa hiyo atakayepinga shauri yake. Na hili tamko nalisema, jamani, tuambiane, tukumbushane, wale wabishi katika Waislamu, wale wavivu katika Waislamu, wale ambao hawataki kutimiza ibada za tauhidi, ibada za sala na ibada za siamu, saumu na ibada zingine zote, zakati na hija, hawamdhuru Allah, wanajidhuru wenyewe. Na sisi tunapotoa mawaidha, naswaha, mafundisho, ni kwamba tunajitakia kheri na tunawatakia kheri wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tunasogea kwenye kauli wassalatu wassalamu, na rehma na amani zimwendee huyo imamu wa maimamu, imamu wa mitume na manabii, imamu wa hija ya Kiislamu, hija ambayo aliwatangazia watu mambo Waislamu, mambo ya muhimu, washikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi zake na suna zake, mafundisho yake yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akatuambia neno ambalo aliacha analisema wakati ule, alhajju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija itakayokubaliwa, atakaye hija nzuri inayokubaliana na mafundisho, basi hakuna malipo mengine ikiwa atarudi nyumbani kwake hakuchafua tena hija yake kwa yale maovu tunayojua, kabair al-ithmi wal-fawahisha illa lamam, yani akarudi katika ushirikina tena wa mahirizi na mashetani na nini, akarudi uzinifu na maovu yote yanahusiana na zinaa, akarudi katika dhulma, akarudi katika unafiki, uongo, kuchonganisha watu. Allah, huyu hakutimiza yani kabisa ibada ya hija. Waulama wetu wanatuambia ndio dalili, mkitaka kujua nani kafaulu kaipata hija kakubaliwa na Allah, ni kwamba mtamuona matendo yake na mtamsikia kauli zake baada ya kurudi nyumbani kwake. Basi tunamwomba Allah jalla jalalu awajalie kwanza walioko kule waweze kufanya hija njema, hija kamilifu. Allah awapokelee ibada zote zinaambatana na hija, na baada ya kurudi majumbani mwao Allah jalla jalaluhu awathibitishe, awape nguvu, imani ya kupenda kheri na kuchukia shari. Hakuna nusra, ni hapo tu, kupenda kheri na watu wa kheri, na kuchukia shari na watu wa shari. Allahumma amin. Awwalu baitin, katika aya hii, inna awwala baiti. Ukisikia kwa mtu atakayesoma tu tafsiri ya juu juu anaweza kusema labda ndio nyumba ya kwanza ulimwenguni, lakini aya inatuambiaje? Aya inasema walillahi ala nasi hijju albait, sio nyumba ya kwanza, lakini kiibada. Inna awwala baitin wudia linnasi ay lilibadati, nyumba ya kwanza kwa ajili ya ibada. Sawa, tunaendelea sasa. Mambo ni mengi, namwomba Allah anijalie niweze kufidisha japo kiasi. Halafu nakuulizeni swali, mtanijibu baadaye inshallah. Nitaacha dakika 5 au 10 hivi tuweze kupeana peana. Sasa hija, watu wengi hapa mashallah washahiji, labda wengine wakiwa bado vijana, lakini naona watu wengi wanaweza kuwa wameshahiji. Sasa mimi nataka niulize swali, mal farqu baina albaiti alharami walmasjidi alharam? Ni ipi tofauti ya albaiti alharam, nyumba takatifu, na almasjidu, masjidu alharam? Swali limeeleweka? Tunaendelea. Hii nyumba katika sifa moja, kwa kuwa kiibada ndio ya kwanza, basi ina maana si nyumba mpya, ni nyumba kongwe sana, nyumba ya zamani. Hapa tujaribu kiwango tunaweza, yani kuchambua chambua, tupate raha zaidi, sio tu mawaidha tu makavu makavu. Mimi napenda tufurahi, tupate raha, tupate ladha.
Lakini mimi nikikosea munikumbushe, mnaambia hapo ustadhi, hapo pengine si sawa. Lakini kwa wale maulama, sio tu wanafunzi. Allah anatuonyesha kwamba si mpya bali ni kongwe, yani ya zamani sana. Katika hiyo Surat al-Hajj anasema, au billahi tarajim, waliyatawafu bilbaiti al-atiq, na watu waende, waliyatawafu, watu waende kwa amri ya Allah, bilbaiti, watufu nyumba kongwe, nyumba ya zamani. Sawa? Kwa sababu Nabii Ibrahimu na leo alayhi salatu wa ala jamii al-anbiya wal mursalina, yeye na mwanaye Ismaili hawakuanza msingi, waliinua. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu. Hey, ilifikia wakati ni Ibrahimu na Ismaili ndio walipandisha, yarfa, kunyanyua jengo lipande juu, lakini kulikuwepo msingi. Tusitafuti maswali mengi, ni malaika sijui ni nani ni nani, haya sio mambo yetu sisi. Tunajua kwamba ni nyumba kihija ni mpya, kiibada ni kongwe, yani mpya kwa sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aslu ibadati lhaji, asili ya ibada ya hija, asili yake ndiyo hii aya, inna awwala baitin wudia linnasi. Na asli katika maana nyingine, dalili ya watu Waislamu, na kabla ya hapo walikuwa wanakwenda watu wengine kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana mitume wengi na manabii pia walipita pale kabla ya Mtume Ibrahimu na baada ya Mtume Ibrahimu, wote Allah wapelekee rehema na amani. Msiniulizi ni akina nani, majina yapo na nini, lakini sisi tunatafuta faida. Wewe ukienda pale unapata faida gani? Idhan min almaani nafhamu minha ma yali, katika maana za aya hii tunafahamu kidogo aya yafuatayo. Linnasi, kwa ajili ya watu. Sasa hapa mbona sisi Waislamu tunalazimika kwenda pale tukiwa Waislamu? Ndiyo, umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauna hoja. Hawa Mayahudi hao, si wale Wakristo, Manasara, si Mabuda, wapagani nini, hawana hoja kuwa na upagani wao, wala hawana hoja kuwa na Uyahudi wao, wala hawana hoja kuwa na Ukristo wao na mambo yao ya madini, dini zingine, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa mwisho, amekuja kukusanya ilmu, ibada zikapangwa upya. Ndio maana Qur'ani ni kitabu cha mwisho, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye rasuli, mjumbe wa mwisho. Kwa hiyo kabla walikuwa wanakwenda pale Maka na walikuwa wanachunga ile Baitul Haramu ni nani? Abdul Muttalib, babu yake bin Hashim. Huyu ndiye alikuwa kiongozi wa watu wa Maka kuchunga Na vile vile walikuwa wakipokea mahujaji kutoka kote kule bila kuangalia alikuwa anakuja nani. Sasa aya inasema inna awwala baitin wudi'a liman linnasi. Kwa hiyo mwanadamu yule kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekwenda pale alikwenda kwa wito huu kuwa yeye ni mja wa Allah, mtu. Na ndio maana walipokuwa wanakwenda pale walikuwa wakifanya mambo ya kibinadamu, wamepuliziwa na shetani, wengine kulialia, wengine kujipigapiga, wengine masanamu mbele yao, wengine kuvua nini nguo za hivyo, kuvaa hovyo ni yani. Ukichunguza historia yao kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatahirisha, bana, nakuta basi ni kwa kuwa ni kwa Mola wao walikuwa na ruhusa ya kuingia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa nguvu na Allah, akaufungua mji ule, akaushika, akausafisha, masanamu yote yakavunjwa vunjwa kwa kauli billahi taala, qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahi unashuka pale, wameshawashinda wa makafiri wote pale. Abu Sufyan anahangaika. Baadaye alisilimu radhiallahu anhu, yeye na mke wake Bibi Hindu bintu Utba walikuwa watu wakali pale Maka, ndio alikuwa amiri jeshi wa majeshi ya Maka wale washirikina, na kusilimu kwake ilikuwa ni basi la. Kwa hiyo wale wote wameshindwa, pakasafishwa. Aya inashuka, Jibril anamwambia, waambie hao washirikina wa Maka, leo imeteremka haki, imefika haki, imekuja haki. Wazahaqa albatilu, na batili na uchafu, shirki, nini, mambo yote ya uhuni hapa, full stop. Zahaqa, zahaqa ni jambo limeondoka, limefutika, linakimbizwa, hamna tena, litakwenda kwingine. Shirki haikumalizikia pale bana, mpaka leo shirki zinaendelea, au sio? Kwa maana hiyo sio zikafutika shirki, la, zikakimbizwa. Kwa sababu batili ikikutana na haki na wanamume na wanawake wenye haki, batili inakimbia popote pale bana. Hata tukiwa wachache na wao wengi, sijui tuna nguvu chache, wao wana nguvu nyingi. Kwa Allah mambo hayo hayatumiki, sio vigezo, sio mizani. Allah alishatuambia mkiwa wachache na imani nzuri na ucha Mungu, mtawakimbiza. Nasikia bana, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza hivyo, ikashuka aya, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha. Tuseme la ilaha illa Allah. Unasikia zile zinaitwa, hizi zinaitwa aya za hukumu. Alhakimu Allah, mwenye hukumu, mwenye nguvu, qahar, quwa. Allah anatufundisha tu watu wa nguvu, sijui Waislamu udhaifu dhaifu. Kwa nini ya Rabbil Alamin? Kwa nini? Baada ya kuachia karne na karne nyingi, wanakuja na masanamu, wanakuja na vitu vyao, vitu, mila mbovu mbovu. Allah anawasamehe, anawaachia tu kwa kuwa ni waja wake, japo walikwenda na shirki, japo walikwenda na nini na uchafu mwingi, lakini ni kwake, waja wake, anawaona, wanamfuata kutoka kila pande, barabara pana, bahari kuu, wanatoka milimani, wengine wanashuka mabonde, wengine ya mguu, wengine ya baskeli kama zilikuwepo sijui, wengine punda, ngamia, farasi. Kwa hiyo hapa Allah anasemaje? Raha mimi Hii faida ya kwanza kwamba kujihisi wewe kwamba Muislamu mwenye imani, faida kubwa sana wallahi, hakuna faida kubwa, zingine zote zitakuja kupambia pambia tu, lakini kuwa wewe ni mu'min wala ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, na pengine umeshapita pale kwenda kulia tamko maalumu, labaika, mimi huyu Mola wangu, labaika, nipo mbele yako Mola wangu, nimefika ya Rabbi, nimefika, mimi huyu. Na kuna kuja nini, enyi mlioamini. So hii aya isingeshuka kabla, ingekuwa ni enyi washirikina, na hakuna aya hata moja inasema ya ayuhal kafirun, qul ya ayuhal kafirun, lakini ya ayuha alladhina amanu tele aya nyingi. Pia hakuna ya ayuhal mushrikuna, hakuna. Ya ayuha nasi ipo, zipo nyingi, kwa sababu miongoni mwa watu kulikuwa waumini na miongoni mwa watu kulikuwa makafiri. Lakini ya ayuha alladhina amanu hamna mnafiki humo, hamna kafiri, hamna mambo yote ya kijinga kijinga, hamna humo katika ya ayuha alladhina amanu. Na Allah anawaita waja wake pale wamesha wangali na joto la kuifungua Maka, mtu akiwa bado ana joto la kupambana. Wengine walikimbia kimbia milimani, wakamwambia hey, yote atakayethubutu kuleta ujanja tunamshughulikia. Kwa hiyo man dakhala dara Abi Sufyan, man dakhala bait al-haram al-masjid al-haram fahuwa amin, atakayeingia masjid al-haram pale, atakayeingia kwa Abu Sufyan, atabaki nyumbani kwake akafunga mlango wake asileti fujo, fahuwa amin, huyo ameaminika. Hili ndio tangazo la kiongozi shujaa ambaye si muuaji, mpenzi wa waja. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Enyi mulioamini, innamal mushrikuna. Katika lugha ya Kiarabu hapa pana uzito. Innama, hakuna kabla yake neno. Innama, hakuna kabla yake neno. Kwa ukweli, uhakika, hakuna kabla ya hili neno, ila sikilizeni baada yake. Almushrikuna, washirikina wanaitwa, watu wanaofanya ushirikina wanaitwa almushrikuna. Ismun lilmushrikina. Alkafiruna ismun lilkafirina alladhina yakfuruna billah. Almuslimuna ismun liman aslama lillahi tabaraka wa taala wahdahu la sharika lah. Almu'minuna alladhina ya'maluna wa yaquluna alimaniyati talaban liridha min rabbil alamin. Kwa hiyo sio Waislamu waliofungua Maka, ni waumini, kwa sababu Waislamu wengine leo tunaona tulivyo, Allah tunusuru, wengi hawataki dini, wengi wanapenda dunia sana, wakiwaambia mambo ya cha Mungu hawataki. Wengi Waislamu. Lakini mu'min ameshavuka ngazi ya Uislamu katika kumthibitishia Allah Mola wake kwamba mimi huyu Mola wangu naamini zaidi ya kukua nimesilimu, nimeingia katika familia. Uislamu ni kuingia katika familia ya wanaosema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kutoka katika nyoyo zao na kupitia kwenye maneno yao na kudhihirika kwenye matendo yao. Innamal mushrikuna najasun. Wa ulama wa lugha ya Kiarabu watutofautie baina ya najasun na najisun. Vipi? Kwa nini hii aya hapa itumie Allah aseme najasun, sio najis? Najasun ismun lidhati najasa, ay innahum humun najasatu dhatiha. Najasun ni kwamba hao si tena watu wa kawaida.
Washirikina, yani washirikina, innamal mushrikun, si watu wa kawaida, hawamwogopi Allah jalla jalla. Viumbe vyote vinamwogopa Allah, hata shetani ukisema inni akhafu Allah japo mwongo. Mtu akikufuru anamlaghailaghai, anambembeleza bembeleza, anamdanganya danganya mpaka anakufuru. Akishakufuru jamaa anasema inni akhafu Allah. Lakini pia alienda kuwadanganya watu wa Maka, mpigeni vita Muhammad huyo hafai bana, mtamuweza, nendeni kule Badri mtamchinja. Alipoona malaika wanashuka maelfu akasema jamani, inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah. Akatimka, akakimbia, akamwambia mimi naona yale msiyoyaona na mimi namwogopa Allah. Maanake alimpinga Adam tu, hakumpingana na Allah jalla jalaluhu. Na hapa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha kwamba baada ya leo hakuna tena mtu wa shirki, kafiri, nani kuingia pale mahala pakapewa utakatifu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, kwa sababu hao ni najisi wenyewe. Najisi, ukiweka kasra najisi ni ule uchafu, haja ndogo, haja kubwa, binadamu vingi, mahedhi, nini, nifasi na yani hivyo. Kwa hiyo wao hawasifiki tu, bali wao wenyewe hawa. Ndio maana mkiwatazama washirikina wanatisha bana, ni viumbe wasio kwa kawaida, hawaogopi, hawachelei. Wengine wanamtukana Allah subhanahu wa ta'ala bila uoga bana. Naam, hata washirikina Waislamu waliojidai Waislamu na sijida kubwa kubwa, wale wapiga mafeliki wale timu al-Badri wanatumia wacha Mungu watatoka kule wale waje kumshirikisha Allah nyumbani kwa jamaa mjue Mswahili au Muhindi sijui Mwarabu Mwafrika nani eti. Wale watu wamewako peponi bwana. Uongo kudanganya watu, kusingizia tu kwamba wale wako hapa wanakuja kumuua mtu. Hii yote unaona ushirikina unafanya mtu anakuwa jambazi, katili, hana uoga, hana haya kusema uongo. Kongo pia watu wale pesa zao. Allah waongoze, ni waja wa Allah, na watakao kuongoka kazi yao Allah atawashughulikia. Kwa hiyo tunarudi kwenye aya yetu, inna awwala baitin wudi'a linnasi, ni kwamba inna inatuondolea shaka kwamba atakaye kuja kudai kwamba kuliwahi kupatikana kabla ya hii Baitul Haram, Al-Kaaba yenyewe pale, kuliwahi kupatikana nyumba huko kwa ajili ya Allah, muongo, kwa sababu Allah ni asdaqul alqailin, Allah ni mkweli wa wanaosema na waliosema. Kwa maandiko yake hapa hamna la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hiki ni kitabu bana, Qur'ani yake inasoma kwa sauti, inaandikwa kwa mikono, inahifadhiwa kwa nyoyo. Muujiza huu ndio moja katika miujiza mikubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada Rahma, nafikiri unanipata hapa. Muujiza wa tatu au wa nne. Qur'ani ni muujiza kwa sababu ukiuliza Mayahudi tuonyesheni fimbo ya Mtume Musa alayhi salatu wasalam, watakuonyesha? Hamna. Waulize wanaswara hawa wanaodanganyana danganyana eti wanamfuata Bwana Yesu na yeye hatawakubali. Ile kufufua kwake na kuponyesha kwake biidhnillahi tabaraka wa taala na nini na meza iliyotoka mbinguni. Wakala manna wasalwa, wale Mayahudi wale, meza iko wapi? Mana na swalwa vilibaki vilikwisha, viko wapi vyakula vya peponi? Wakina Lazaro wale waliofufuliwa walibaki hai milele. Tuendelee tunaona huyu ni yule aliyefufuliwa na Bwana ye Isa ibn Maryam alayhi salatu. Amna. Rudi nyuma kidogo, fimbo ya Mtume Musa iko wapi? Hamna. Mkono alikuwa akiutoa kwa pani kwake akiona unang'ara, uko wapi? Hamna. Rudi nyuma, ngamia zilizokuwa zinaonyesha maajabu, hamna. Kwa Nabii Saleh kule alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miujiza ni mingi iliyobaki, mingi sana. Mmoja mkubwa kabisa unawashinda watu mpaka leo, la tanqadhi ajaibuhu, ni Qur'ani. Kila ukisoma herufi moja moja kwa utulivu na maombi ya Allah na kuomba unifahamishe, nifahamu undani wa maneno yako, unaona vitu vingi, yani elimu nyingi zinabubujika, zinamwagika mwagika. Unaweza kusema aya hii ikawa nina nyaraka nyingi nimeandika, lakini sijui nitafanyaje ya Rabbul Alamin. Inna awwala baitin wudi'a linnasi, hii baitin haina alifu na lam. Ingekuwa inna awwala albaiti, huku mbele kusingekuwa kuna maana tena ya kutaja mambo mengine. Ni nyumba ambayo Allah ameanza kwanza kuificha ili wanadamu wanaosoma wenye uchu wajiulize, nyumba gani? Iko wapi ya Rabbi? Inafananaje? Toka lini nyumba hiyo inapatikana? Mola wangu, muulize Mola wako. Jibu liko hapa, inna awwala baitin, na kule mbele akasema walillahi ala nasi hijjul baiti, hijju albaiti. Hapa nyumba ilijulikana kwa sababu nyumba ya kwanza haikuwa inaonyesha kwamba nyumba ile ilikuwa inajuzu kwenda kufanyia ndani yake hija, lakini Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alipewa amri, waadhin fi nnasi bilhaji. Simama sasa, tangazia ulimwengu, nyumba iko tayari. Wewe muadhini wa kwanza, muadhini, msio mnadharau muadhini. Unajua siku hizi kuna matatizo ukija msikitini huko juu umemaliza vyuo vikuu vya mashariki na magharibi huko, umepata kidogo elimu ya dini, basi wanakuwa kidogo majeuri. Akiingia msikitini, shekhe sijui mufti sijui nani, hataki kutoa adhana. Mimi nakimbiliaga adhana, mimi nikiingia msikitini toka ninaumbwa, yani naanza kujua kutoa adhana mpaka leo siwagi naweza kusema la, kwanza wewe adhana tu, sio wanawake. Allah amewaondoleni mzigo huu. Alimwambia Mtume Ibrahimu alayhi salatu wasalam, hakumwambia Sara. Takbir, takbir, sema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani hapa ni uimamu adhana Mzee Ibrahim, imamu inni jailuka linnasi imama. Sikia, inni jailuka linnasi, nitakufanya wewe, nimeshakufanya, nimeshakuchagua kukuwa imamu wa watu. Ndio maana toka alipopata uimamu ule mpaka leo Mtume Ibrahim tuko naye mpaka yaum alqiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Kwa nini? Inna Ibrahima kana ummatan. Lazima faida nyingine tumfahamu nani alitoa adhana wa kwanza pale Maka al-Kaaba ile. Kwa hiyo tukishajua kwamba ni Mtume Ibrahim nabii na rasul, cheo cha tatu zaidi alikuwa ni Khalil Rahman, mpenzi wa sana wa Rahman. Cheo cha nne muongezeni, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakira li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila sirati mustaqim. La, ni ngapi hizi sifa zote hizi ni ngapi jamani? Munisaidie kuandika huko, kwa sababu mimi nasema hapa tunasoma hapa hatusikilizi mawaidha, lakini naona kuna wengine wanakuja hapa kusikiliza mawaidha. Hapana, chukua kalamu na daftari bana. Elimu itaruka kama utakuwa huna kalamu na daftari. Hata Waswahili wamoja wa Tanzania wanakuambia mali bila daftari huisha bila hiari. Mali bila daftari, mali kama haiandikwi, ulilangua ngapi, Vipi nini, utauza vipi na nini, umekula kiasi gani, umebakisha ngapi? Kama hukuandika utafilisika. Kama hukuandika utafilisika. Mali bila daftari huisha bila hiari. Yani mali unashtuka imekwisha na wewe hujui, hukupenda ishe. Lakini ungekuwa unaandika andika, mfano hapa Europe watu wanaopata mishahara waandike, jamani, umepata euro sijui dollars au sijui nini pound, andika zitakazotumika kununua vyakula ni hizi, vinywaji ni hizi, pengine zile nini za hospitali kujitibisha hizi, kama una gari lako hapo mafuta hizi, kama kuna spendi kidogo hizi, kumebaki ngapi? Daftari linakuuliza. Sasa anayetumia bila daftari ataenda kuombaomba na kukopakopa kila mara. Nikizungumza vitu kama hivi katika psychology ya mwalimu na mwanafunzi, inasaidiaga kidogo ile jadhba, ule ukakamavu wa ubongo na moyo unashuka kidogo, alafu tunaongeza tena maneno mengine. Kwa hiyo tumepata kwanza ni adhana. Adhana mpaka Mtume sallallahu kwa kuipenda adhana na kuwasifu waadhini wale alisema, atwalu nnasi a'naqan yawma alqiyamati almuadhinun, wale wanaosukuma sauti zao mbali kwa kasi, kwa nguvu, kwa ukali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Wanafanya vile kwa nia watu waisikie adhana, watu waitike hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoni kwenye sala, ibada inayojaza dua, inayojaza maombi, inayojaza dhikri, inayojaza nini, stamina ya mwili, kuinama na kuinuka, sijida na kuinuka, unainama kwa nguvu, unainuka kwa nguvu, na unanyosha mgongo, kiuno, mabega, mikono, nini. Ukifanya Allahu Akbar, usifanye kama vile una njaa ya miaka ya 50 unakaribia kufa. Unaweka Allahu Akbar sawa na mabega au kwenye masikio. Suna hizo zimepatikana, hamna wasiwasi. Lakini usifanye kama unatupa tupa tu yake, hapana. Watu wengi wanaswali kiuvivu, hawapati thawabu kikamilifu. Wanaoswali kwa uvivu hawapati thawabu kikamilifu, na maradhi mengi ya viwiliwili ndani ya viwiliwili ni maradhi yanatokana na swala za uvivu. Hiyo nayo ni darasa lingine, kuanzia udhu kuelekea hapa hapa Bait al-Haram, na kisha unaanza Allahu Akbar, raka mbili nne, raka mbili nne, we unamaliza swala unahisi joto, damu inakwenda, ubongo unatumika vizuri, kwa sababu ulikuwa umehifadhi maneno ya Allah, unajiweka imara vizuri, unayakumbuka, unayapanga, kwa sababu usikumbuki business zako na shughuli zako. Hapana, ni Allah, tupa mambo yote nyuma mgongo. Akbar, vikubwa kuliko Allah hakuna, hakuna. Ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia yeye mwenyewe na makhalifa wake na nini, walikuwa Allah Allah, sala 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 Allah sala. Jamani, naam, adhana waadhin fi nnasi bilhaji, ita watu waje kufanya ziara kwangu, alhaji. Naam, wa da'watu Ibrahima sami'aha kathiru minan nasi. Leo waliohiji miaka 60 wangefufuka wakaona jinsi ardhi ya Maka ikiwa ni pale palipokuwa ni haramu na nje ya haramu na nini, pote panajaa watu kama sisimizi wanamfata Allah tabaraka wa taala. Wangesema kumbe sisi hatukuwa mahujaji wazuri, kwa sababu hatukuwa wengi wakati ule, hawakuwa wengi. Leo milioni zaidi ya 1, 2, 3. Kwa hiyo tunaendelea, adhanun fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, kuadhini watu leo wanakwenda. Mwisho huko katika aya ya Surat al-Hajj, Allah anasema, nimechukua aya hii kila nikimaliza kipande fakra naweka huko chini, liyashhadu manafia lahum, waweze kushahidilia wao wenyewe wasiambiwi manfaa, faida nyingi muumini anazozipata pale, faida nyingi sana hatujawahi kuzifikiria, kwa sababu watu wangelikuwa wanaambiwa faida nyingi kama hizi ambazo waulama wengi wamesema sema, yani mtu angelikuwa na uwezo kila mwaka angelikuwa anakwenda hija, lakini binadamu si mkamilifu. Naam, tunasogea tena mbele kidogo. Waman dakhalahu kana amina, ay ashururu al-amni, yani hata wengine wanakwenda kule kwa kuomba, ya Rabbi nifie hapa. Hawaombi kifo eh? Lakini katika nia zao wanatamani wangefia pale, wanatamani wengine. Sote tulitamani tunamaliza tu hija pale tufe, kwa sababu kurudi katika ardhi za wanadamu huku kwingine nako mitihani ile ile inaongezeka tena inarudi, ni majaribio makubwa sana. Ashuuru al-amni man dakhalahu kana amina, kwanza atakayeingia humo Allah anaweka amani yake, haionekani, lakini amani ya Allah ipo, kwa sababu Allah amesema atakayeingia huko ameaminika, amepata amani. Hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko nyuma, nyumba hii ilikuwa ni amani, mahala pa amani. Mbona ilitokea wakati fulani watu fulani kama ni wa Irani, kama ni wa Shia, wa nani, walikwenda wakaleta matatizo mle ndani. Naam, wale walipofanya yale makosa kufanyia mauaji mle ndani ya Baitul Haram, wataulizwa na Allah, watahukumiwa na Allah. Lakini walifikia kufanya vile kwa sababu Allah Jalla Jalaluhu ana hali mbili katika kuihami dini yake na imani yake, au mahala pake, mikadasati yake, mahala pake patakatifu, ikiwa ni Jerusalem kule Baitul Maqdis, au ni Makka au ni kwingine. Mahala ni patatu tu, Maka na Madina na kule Jerusalem. Naona dakika zimenishia jamani, lakini niseme mbio mbio tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuachia sisi Waislamu misukosuko ya makafiri katika miji kama vile yanayopitika kule Baitul Muqaddasi au yaliyopitika Maka katika kipindi kidogo tu, siku chache tu walimalizika pale pale, wakakamatwa wale wahuni. Ni kwamba leo kuna watu wanasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wana mtihani, wamejaribiwa na Allah kuihami kila nyumba, kumuhami, kumpigania kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Je, Waislamu hawana nguvu? Waislamu ni wachache? Kwa hiyo ni mtihani kwa wale walinzi.
Wale waliokabidhiwa utawala kama Waislamu, wana majeshi, wana pesa na kila kitu, wakipigwa aibu kama zile zinawarudilia wao, na wao wataulizwa namba moja ni wale. Lakini lini Allah anaingilia kati? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa nini Allah aliingilia? Allah tupe uhai tufike kesho jalla jalaluhu. Hapa ndipo ninasimamia. Kesho mnikumbushe tuanzie hapa. Allah tujalie tuwe tumesikia na tumefahamu na tumefaidika kidogo, kwa sababu faida zingine bado insha Allah taala. Allah awabariki, barakallahu fikum.
Baraka ya Sheikh. Naam, nadhani darsa la leo limeishia hapo, sawa na yale ambayo Sheikh aliweza kuzungumzia. Na kesho inshallah biidhnillah tutaendelea hapa. Pana maswali ambayo yako hapa yaliweza kuulizwa. Kama naweza kusoma swali la kwanza, anasema kwamba vipi hukumu ya mtu asiyeitikia adhana inapotolewa? Swali la kwanza.
Huyu anamuasi Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amri kujibu muadhini anavyosema.
Naam.
Tayeb.
Swali lingine anasema eti lini Alkaaba imeweza kujengwa?
Lini ilipandishwa ama kujenga? Tumesema msingi haujulikani, watu wamezungumza mengi, malaika nini na nini au manabii wa kabla Ibrahim au nini. La, sisi hatujapata mpaka sasa, mimi binafsi yangu sijapata uwazi wa kwamba ni nani, na mimi sipendeki kukuleteni ubishi ubishi, walisema walisema walisema, bila kwa tuna neno madhubuti na ushahidi wa aya na ushahidi wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya historia ni mengi sana, wanaotaka kusumbuka kuwaende, kuna mambo mengi katika tafsiri za Ibn Kathiri, na mzee Ibn Kathiri rahimahullahu taala alikuwa sana anachukua historia zilizopita za Bani Israila za nani, anazungumza. Sasa ukipata kauli tatu nne tano utachukua ipi? Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam na Ismaili mwanae ndio waliopandisha, lakini msingi Allahu alam, mimi nimekataa kuchukua tashwishi, sijui ni nani na nani na nani. Naam,
Naam, kama kuna mwingine iko na swali au ni maswali ambayo tumesoma ya kuandika, kama kuna yule ambaye ana swali la kuzungumza anaweza kupandisha mkono pia akauliza swali lake.
mimi mtanijibu na mimi munijibu jamani.
Naam Sheikh, ungekariri tena swali ili wakumbuke au tukumbuke.
Kwanza naona Birahma ameinua mkono kidogo tu, tumalizane naye alafu mnijibu tofauti ya Albaitul Haram na Almasjidul Haram. Na kesha.
Eh, naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako ni gumu kweli. Allahu akbar, Allah kulipe kheri kwa kutupa darasa vizuri leo. Nilikuwa naulizia, tunafahamu sisi wote mtu anaposwali akipunguza swala analeta sijda sahwi kabla ya salamu, na akiongeza analeta baada ya salamu.
Amen. Naam. Naam.
Swali langu ni hili, mtu kwenye ibada ya hija, uko kwenye kutufu Alkaaba, nasikia unazunguka ni mara saba kama mara saba. Je, umetufu Alkaaba alafu ukakumbuka ya Allah, nimetufu mara tano, vipi utaleta nani hapa, itakuwaje?
Anarudi anatimiza.
Alafu anasimama anatimiza.
Si yupo pale pale, kama vile vile ukishasahau raka moja au mbili, kikumbuka unarudi unazitimiza.
Ndio, naam, shukran.
Ahlan sana. Kwa hiyo jibu vipi jamani, mashekhe wangu, maustadhi wangu hapa, kina dada mahajati na maustadhati, mnasemaje?
Masjid al-Haram ni msikiti wa Maka,
Baitul Haramu nayo
si ndio? Hiyo Baitul Haram ndio msikiti wa Maka.
kuna Almasjidul Haramu, Baitul Haramu bana.
Naam Sheikh. Sheikh, naweza nikachangia pia nami katika hilo.
Marhaba,
Masjid al-Haram maksudio ni msikiti wote, ama Baitul Haram ni ile Kaaba, ndivyo mimi nilivyoelewa. Baitul Haram yani Kaaba, Masjidul Haram msikiti wote.
barakallahu fika.
Mashaallah, wamepatia kudra.
Sawa sawa bana, barakallahu fika bana. Haya, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.